Habari ya wakati huu mtazamaji wa Bunge TV, karibu katika kipindi chako maridhawa cha Jimbo Langu. Mimi ni Bakari Msuya, na kama kawaida kwenye kipindi hiki mtazamaji, huwa tunajadili mambo mengi, tunajadili changamoto, mafanikio, lakini pia na fursa mbalimbali zinazojitokeza katika taifa letu. Na leo kwenye kipindi hiki nimepata nafasi ya heshima ya kuzungumza na Dr. Thea Ntara. Yeye ni mbunge wa viti maalum akiwakilisha vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Shikamoo.
Marahaba mtangazaji.
Nimekusalimia kwa sababu ni mwalimu lakini pia ni mama, si ndio?
Ndio.
Karibu sana. Kama mwakilishi wa tabaka hilo ambalo ndio linaamua mustakabali wa nchi, kwa sababu nchi inahitaji wasomi. Swali langu la kwanza, kwa nini ulipigania hiyo nafasi? Kwa nini ulitaka hiyo nafasi ya kuwa mwakilishi wa vyuo vikuu lakini pia na taasisi za elimu ya juu? Nini kilikusukuma?
Mimi kitu kilichonisukuma, kwanza kabisa nimefanya kazi chuo kikuu kama mhadhiri toka 2009. Nilikuwa nafanya kazi pale wakati huo nasoma, nachukua degree yangu ya tatu hii ya PhD. Kwa hiyo pale nilikuwa kama assistant, wanaita assistant teacher au unaita tutorial. Kwa hiyo wakati ule na masters, wakati nafundisha, basi nikawa kwanza napenda kufundisha, lakini pia wakati huo nilipokuwa sasa full lecturer, nilikuwa naona mambo mengi ndani ya chuo, ufundishaji wenyewe, taaluma ndani ya chuo, lakini pia na maisha ndani ya chuo ya wanafunzi. Kwa hiyo baada ya kuona muktadha wote wa vyuo vikuu na mambo yanavyoenda katika vyuo vikuu, kwa hiyo ilivyokuja nafasi hii baada ya kustaafu ukatibu tawala wa mkoa, nikaona sasa ni wakati mzuri mimi kugombea nafasi ya mwakilishi wa vyuo vikuu Tanzania. Lakini kabla ya hapo nilishawahi kugombea nafasi ya mbunge viti maalum ya mikoa. Mimi natoka Ruvuma, nilijaribu kule, lakini bahati mbaya kwangu kura hazikutosha. Lakini baadaye nikaona niingie 2020, nikajaribu kugombea hii nafasi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nikapata nafasi.
Tuanze hapo hapo, umesema kuna vitu vilikuwa havikufurahishi ukiwa mhadhiri, mfano swala la kufundisha. Nini hasa kilikuwa hakikuingia akilini kwenye swala zima la ufundishaji vyuo vikuu?
Kwenye vyuo vikuu kuna mambo mazuri, lakini pia kulikuwa na mambo hayaendi vizuri. Kwa mfano, mimi nikiangalia ufundishaji wakati niko pale, mimi mwenyewe kwa mfano nilikuwa naingia darasani, nina wanafunzi 800, natoa lecture ya saa moja au masaa mawili, wanafunzi 800 wanielewe. Niseme nilikuwa na bahati, labda ufundishaji kama ilivyo kwa walimu wengi. Kuna mwalimu anaweza kaingia darasani usimpende au usimuelewe, lakini mwalimu mwingine ukamwelewa. Lakini nitaka kusema kwanza, niliona hiyo wazungu wanasema workload, kwamba wanafunzi ni 800, unawafundisha na unataka wote walielewe somo lako vizuri na mwishoni wafanye vizuri. Lakini unakuta wanafunzi ni wengi, mwalimu ni wewe mmoja. Kwa hiyo kwanza nikaona kulikuwa na changamoto kubwa sana ya walimu wa kutosha ndani ya vyuo. Zamani kulikuwa na utaratibu, wale walimu wote wanaofanya vizuri, wanafunzi wanaofanya vizuri wanabaki chuoni. Nyinyi walimu wahadhiri mnawatambua, wanabaki pale chuo, wanafanyiwa interview na wanabaki pale kama walimu. Lakini baadaye kukawa na hii shida kwamba ajira mpaka itoke utumishi. Kwa hiyo hiyo ikaleta tatizo kubwa sana la walimu wa kutosha ndani ya vyuo. Lakini pia kukawa na tatizo lingine, wale maprofesa na madaktari waliofikisha miaka 65 wakawa wana phase out, wanaondoka, lakini wanachukuliwa tena na vyuo hivi vya binafsi. Kwa hiyo nikaona kuna changamoto kubwa sana kwanza ya watumishi ndani ya vyuo vikuu kutokana na wingi wa wanafunzi. Zamani wanafunzi walikuwa wachache sana. Mimi nakumbuka kama darasa letu kwa mfano la masters wakati nasoma tulikuwa wanafunzi 10.
Wachache sana.
Wachache sana darasa letu. Tena 10 nimesema sio kweli. Tulikuwa wanafunzi 5. Tunachukua masters kwenye upande wa science.
Profesa mmoja alikuwa Profesa Mushi, alikuwa anaona rahisi sana kutufundisha. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kwa mwanafunzi mmoja mmoja na kumwelekeza. Lakini leo nenda darasa la masters pale University of Dar es Salaam, ni wanafunzi wengi, ni zaidi ya wanafunzi 90. Mara ya mwisho kabisa tulikuwa wanafunzi karibu 40. Tunaochukua masomo yote kwa ujumla, wale wa arts na science tulikuwa 40. Lakini leo nenda utakuta wanafunzi ni wengi zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kwanza ya wahadhiri. Niliona hili ni jambo ambalo nikiingia huko nitatetea. Na ndio maana nilitetea zile swala kwamba jamani, hawa maprofesa, hawa madaktari wanaofikisha miaka 60, 65 bado ni hazina kubwa na wanaweza wakafundisha. Mimi mwenyewe hapa nina miaka zaidi ya 60. Sasa wewe leo unaniona kweli sifai kufundisha au siwezi kufundisha?
Uwezo bado unao, Dokta.
Kwa hiyo tukaona kwamba bado waongezewe muda. Wakati nasoma PhD Marekani, kulikuwa na mwalimu aliyekuwa ananisimamia masomo yangu mimi, ana miaka 82.
Unamfahamu Noam Chomsky? Nimekuunga mkono. Noam Chomsky unamfahamu? Mwanafalsafa mmoja hivi yuko katika hata mambo ya communication, maarufu sana, ametoa nadharia nyingi sana. Ana miaka zaidi ya 80 lakini bado anafundisha. Kwa hiyo hoja yako naiunga mkono. Sasa baada ya kulitambua hilo, kwa kipindi cha miaka miwili umegombea hiyo nafasi, yapi ambayo umeyafikia mpaka sasa hivi? Kuna unafuu wowote au bado changamoto ziko pale pale?
Mimi ninachoshukuru kuna unafuu sana, kwa sababu kwa mfano hilo swala la walimu ajira, na nafikiri kama simsemei waziri, lakini nafikiri atakuja kulisema hapa, kwa sababu hilo swala nafikiri walifika kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais anatambua hilo. Kwa hiyo watarudisha, nafikiri watarudisha utaratibu ule wa kuwabakiza vijana wale waliofanya vizuri, wanakuwa matutorial assistant, baadaye wanajiendeleza, wanapata masters, alafu wanajiendeleza, wanakuwa na PhD. Lakini pia wameongeza muda wa wahadhiri kustaafu badala ya 60 mpaka 65. Lakini walichokubali sasa hivi, wengine wale baada ya miaka 65 wanaweza kuwabakiza pale kwa mkataba. And that is very good. Kwa sababu ukimtoa profesa pale akaenda huko tu, hatasaidia nchi hii. Na tunaposema wabaki pale, nia yangu sio kwamba profesa anakwenda pale anafundisha pale wanafunzi hao 800. Profesa anaweza akakaa pale akawa mentor wa wale wahadhiri wachanga wanaokuja katika chuo. Lakini kuna mambo ya utafiti. Profesa anakwenda pale kusaidia wale wanaofanya utafiti, kuwasaidia fanya utafiti katika eneo hili, utafiti wako hapa hujakaa vizuri, kwa hiyo wanasaidia hiyo. Kwa hiyo tusiwaache tu. Leo tuna profesa mmoja anasaidia katika kutengeneza hii mitaala kwa mfano ya elimu, Profesa Ishumi, yule huwezi kumwacha. Profesa Maboko huwezi kumwacha. Hawa ni maprofesa ambao tayari wale wana vitu na ni vizuri serikali kavitumia. Lakini mimi nimeshukuru sana serikali imeitika na inafanya hivyo na inawatumia, na ndio maana mpaka leo wako katika vyuo vikuu kwa mikataba na wanaendelea kufanya kazi. Lakini jambo jingine ambalo nimefanikiwa, nilivyoingia kwa mara ya kwanza nimeongea sana kuhusu mikopo, kwamba mikopo ile waifanye flat rate ili watoto wote wanaostahili wapate mikopo. Na nataka nikuambie ndugu mtangazaji, safari hii hata message zile, mimi sijapata mkopo, dokta mimi sijapata mikopo, message zile hakuna. Karibu 95% ya wanafunzi ambao wana vigezo wamepata mikopo. Mwaka huu tu ninavyokuambia sasa hivi wanafunzi karibu 200,000 wamepata mikopo. Na kwa hao mwaka wa kwanza karibu 75,000 wamepata mikopo. Kwa hiyo unaona jinsi gani sasa hivi watoto wetu wote bila kelele kwamba huyu amepata na huyu hajapata, huyu mtoto wa maskini, huyu mtoto wa tajiri. Kwa hiyo sasa hivi mikopo imekwenda vizuri. Hilo ninamshukuru Mungu sana, naishukuru serikali. Na juzi ulisikia Rais Samia ameongezea hela kidogo ya kula.
Na hapo kabla hujaenda hapo, Dr. Ntara, wakati anaongeza mikopo, anatangaza ongezeko la mkopo kiwango shilingi 10,000. Sawa. Nataka uniambie wakati anatangaza ulikuwa wapi na ulipokeaje taarifa hiyo kama mpiganiaji wa maslahi ya wanafunzi na taasisi za elimu ya juu?
Ni bahati mbaya sana, mimi nafikiri waziri alipitiwa na viongozi hao wanafunzi walipitiwa, kwa sababu baadaye walinipigia simu Wakasema tunasikitika sana. Siku hiyo wamekwenda Ikulu, mimi nikasema sawa, alhamdulillah, lakini jambo lile limepita. Lakini mimi nafikiri hata Mheshimiwa Rais anajua kwamba mimi naongea swala la mikopo, mimi naliongea. Siku ile sikuwepo, lakini nilisikia sasa nikiwa nimekaa nimetulia, nilisikiliza speech, nilisikia furaha sana. Nikasema kweli kumbe serikali yetu ni sikivu. Kuongezewa kiasi kile kwa wanafunzi, that is I should say is a big money. Ingawa wakati wote hata wewe mtangazaji fedha haitoshi.
Ni kweli.
Mimi leo mbunge hapa bado nasema fedha haitoshi. Lakini angalau Mheshimiwa Rais amesikia. Amesikia hilo. Lakini labda jambo la tatu jingine ambalo mimi nimelizungumza sana ndani ya bunge ni kuwasihi sana wahadhiri na watendaji wote walioko katika maeneo ya vyuo vikuu, tuwaache watoto wasome. Swala la rushwa ya ngono nalo lilikuwa linanisikitisha sana, lakini na mimi kwa sababu nilikuwa chuoni nafundisha, najua hili jambo lipo, sio kwa wote, baadhi ya wahadhiri. Kwa hiyo nililisemea sana, lakini niwashukuru sana wakuu wa vyuo. Wakuu wa vyuo wote nafikiri wanapofanya vetting, kwa hapo mimi ninawasifu. Wakuu wa vyuo wote wako safi, wana maadili. Lakini sasa hivi tuna changamoto moja, tunaleta vijana wadogo sana kufundisha vyuo vikuu. Na wewe unajua vyuo vikuu wasichana wetu tunawazaa wazuri.
Kweli.
Sasa vijana wadogo kama nyinyi mkiingia kule chuo kikuu basi mnachanganyikiwa. Kwa hiyo hili jambo lipo. Unakuta anatunga mtihani, ambia sasa unataka kufaulu. Sasa unasemaje? Msichana lazima ataogopa kushindwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niko tayari. Kwa hiyo swala la rushwa ya ngono katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu ni kweli lilikuwepo, lakini tunalikemea, na wakuu wa vyuo sasa hivi ni wakali. Wakisikia tu, tulishaambiana, ukisikia tu watu wanamtaja tu, kila siku wanakutaja we Msuya, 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 hawamtaji mtu mwingine, wanasema huyu mfanyieni utaratibu. Wakati mwingine wanakuhamisha kipindi ambacho wewe hukutegemea. Tuko tayari kukuzungusha vyuo vyote vya Tanzania, utazunguka tu. Kwa hiyo utakuwa na maendeleo. Mwisho wa siku utakuwa frustrated. Kwa hiyo unaweza ukaondoka mwenyewe tu, au tunakubadilisha kabisa kutoka kwenye chuo unaenda tu kwenye taasisi huko.
Hapo hapo Dr. Mtea, wakati mwingine nadhani ni uelewa na ufahamu na utambuzi wa mwanafunzi mwenyewe. Mfano, kwa sababu na wengi hapa wanaoathirika ni watoto wa kike. Labda unamwambia nini mtoto wa kike anapokutana mtihani kama huo au changamoto kama hiyo? Afanye nini?
Ni kweli unavyosema mtangazaji, hilo swala liko pande zote. Kuna mwalimu au mtumishi anaweza akampenda mwanafunzi akamfuatilia, lakini kuna mwanafunzi naye anaweza akampenda yule mhadhiri akamwekea vishawishi vyovyote. Lakini mimi kila siku nawasihi, nikizungumza kwenye vyombo, nikizungumza katika vyuo ambavyo nimepata bahati ya kutembelea, kwamba kwanza ni kujitambua na kujithamini. Ukijithamini na kujitambua, lazima mwanafunzi nawaambia, mwili wako lazima uwe ghali. Kwa wazungu wanasema you have to be expensive. Kwa sababu haya mambo ukianza, hata mwenyewe nafsi yako itasema hii degree hii nimeipata kwa sababu hii. Lakini pia utakuwa we huelewi, utakuwa unategemea mitihani upewe, kwa hiyo utakuwa huelewi. Na mara nyingi watu wa namna hiyo hata akitoka kaenda nje kwenye utumishi hawezi kufanya kazi vizuri, hawezi kufanya kazi vizuri. Lakini ukiwa msichana unajiamini, unajitegemea, una akili za kutosha, unafanya vizuri, mahali popote utafanya kazi vizuri. Nawapa mfano, nasema waulizeni walimu wangu toka nasoma sekondari, hata mimi nilikuwa nashawishika au nashawishiwa, lakini lazima ujiamini na usimame kwenye mstari. Toka sekondari walimu wengine wakora tu, anamfuata mtoto akimwona mzuri anaanza kukufuata, lakini ukijiachia leo nisingefika hapa.
Hapana.
Digrii ya kwanza ni hivyo, unasoma unajiamini. Nawaambia mimi, nawaambia ukweli, nimepata first class digrii yangu ya kwanza mpaka ya pili, lakini kwa kufanya kazi mwenyewe. Unaandika kitu mpaka mwalimu anasema wow.
Sasa najiuliza, endelea.
Ni kila siku kuwaeleza watoto, lakini sio walimu tu. Unajua wakati mwingine na walaumu hata wazazi. Sisi wazazi, hasa kwa mtoto wa kike, akishakuwa mtoto wa kike amekuwa mkubwa, msichana yuko sekondari, Wazazi wengine wana tabia ya kuwaogopa watoto wao. Hawezi kumwambia mtoto wake ukweli kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Yaani akishakuwa sekondari anamwacha. Kama sasa hivi mabinti yuko na simu kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakati wa likizo yuko chumbani. Mimi nimemaliza shule sekondari form 1, ukirudi nyumbani ni jembe. Toka asubuhi saa 11 mzee Ntara na kupeleka shambani. Ukirudi nyumbani kazi za nyumbani. Msichana wa siku hizi simu kwanza zilikuwepo.
Muda wa simu utautoa wapi? Kwani hazikuwepo?
Lakini licha hivyo ningeweza kuvaa vizuri, naoga na tembea tembea mtaani, unaona. Lakini sasa hivi mzazi anamwogopa mtoto wake. Ana simu
Na ni kwa nini? Kwa nini dokta? Hebu naomba utueleze kwa nini, yani au kwa sababu labda mzazi hakusoma kama alivyofikia kiwango mwanae.
na hiyo pia ni sababu. Lakini wakati mwingine na sisi wazazi tunaleta sana ukisasa. Ukisasa kwamba mtoto apate uhuru, yuko ndani, yuko na simu, yuko na kompyuta, akitoka yuko kwa marafiki zake, kutembea, hapiki, ndani kuna watu wanaopika. Kwa hiyo tunaleta mambo ya kisasa. Tunajifanya, sijui nitumie neno gani, matawi ya juu. Matawi ya juu.
Kuna utamaduni tunaiga na watu hao walishapoteza utamaduni, hawana.
Tunaiga utamaduni. Na ndio hiyo inakwenda mpaka kwenye mavazi. Sasa haya yote haya yanafanya watoto hawa labda wanakuwa hivyo. Anaona freedom ya nyumbani, akienda na shuleni freedom. Lakini jingine niseme ukweli, hawa watoto wetu wakati mwingine wanaingia kwenye vishawishi. Ametoka kijijini kule Peramiho, kijiji kinaitwa Lundusi. Ametoka kule, hajawahi kuona simu hizi kubwa, mnaziita nini, iPhone. Mavazi ya kisasa, nywele za kisasa, wenzake wa pale Dar es Salaam wanazo. Kwa hiyo na yeye akiona anasema na mimi nataka kama hivi. Kwa hiyo anaingia kwenye huu mtego wa kufanya vitu vya ajabu. Anaingia kwenye huu mtego wa kudanganywa na wahadhiri au watumishi, hata wafanyakazi wa nje, licha wahadhiri, hata wafanyakazi wa nje. Kwa hiyo ni vitu vya tamaa. Kwa hiyo tunawaambia watoto kwamba baadaye ukimaliza utaweza na wewe utapata pesa, utakuwa na vitu vyako hivyo.
Unakuta ushamaliza kila kitu, huna
Tena nikwambie mimi mtangazaji, mimi nimesoma form 1, ndio wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi. Mimi bahati nzuri babangu alikuwa mwalimu, baadaye akawa hakimu. Lakini sikuwa na fedha kiasi hicho cha kuwa na kila kitu. Marafiki wakati mwingine walikuwa wananiazima magauni. Navaa magauni, rafiki ananiazima, navaa.
Sawa sawa.
Unachukua ile hali yako. Lakini huwezi kusema tu nitafute pesa. Huyu mwalimu ananitongoza nitafute pesa nikanunue gauni nifanane na fulani.
Kwa hiyo ni zaidi ya gauni.
Kwa hiyo kinachowaponza wasichana wetu, kwanza msichana ni ua. Wasichana wanataka kupendeza, lakini kinachowaponza ni tamaa, kuto kujitambua, lakini kuweza kushawishika na watu wenye fedha nyingi. Mtoto huyu amezoea kila siku mzazi anampa 30,000, anakutana na wewe kibosile unampa 500,000. Hivi kweli ataacha kuchanganyikiwa? Ataacha kuchanganyikiwa?
Hawezi kulala siku hiyo.
500,000 kweli atachanganyikiwa.
Hawezi kulala.
Kwa hiyo unakuta watu wenye fedha nyingi ndio mara nyingi waliingia kuwashawishi watoto wetu, lakini tunazidi kuongea nao na matatizo mengi yapo vyuo vikuu tunaongea nao. Vyuo vikuu nilikuwa nafundisha somo jingine la psychology, hata vyuo vikuu mapenzi ya jinsia moja yapo.
Dokta, hapo hapo kwenye swala zima la maadili, nishasikia baadhi ya wazazi hasa nakotoka kijijini kwangu, lakini hata mijini huku wanasema sasa hivi hakuna kipindi ambacho mzazi anakuwa na wasiwasi linapokuja swala la maadili kwa kijana wake, iwe wa kiume au wa kike, anapokwenda chuo kikuu kuliko kote huku alikotoka, kwa sababu kule ataanza ulevi, wengine wataanza mambo ya kwenda kukesha kwenye maklabu usiku. Wazazi wafanye nini? Au unadhani nini kifanyike kwenye vyuo? Nadhani kuna haja ya kubadilisha hata sheria za wanafunzi, namna ya kuishi vyuoni kama ambavyo sekondari ilivyo, kwa sababu sekondari sheria ni kali, watu wanachapwa, watu wanachapwa. Lakini tumeona vyuo vikuu watu wanabadilika kabisa tabia, wanakuja, mtu alikuwa A akifika chuo kikuu humjui kabisa, humjui kabisa, unasema huyu sio mwanangu.
B.
Nini kifanyike unadhani?
Yaani ndugu mtangazaji, yani hatuna jibu la moja kwa moja. Yaani ninachotaka kusema ni ngumu. Kama unavyosema ni kweli. Unajua ile ya kusema yuko chuo kikuu, ni mtu mzima, ana freedom, ndio kinachotuharibia. Ni kweli kule chuo kikuu Lakini yote haya pia, akienda chuo kikuu uelewa wake ni mdogo kuliko alipokuwa huku. Sasa kule chuo kikuu kwanza kuna hii teknoloji, anaangalia mapicha, anakutana na wenzake, wanadanganyana. Haya mambo bwana ni ya kawaida, unaona kwenye mitandao, mwanamume na mwanamume inawezekana tu, mwanamke kwa mwanamke inawezekana tu, mzazi pale hayupo. Ndio maana nimesema tunachotakiwa sisi kufanya kwanza ni kuwaeleza ukweli, wajitambue. Kwa sababu lakini hata sheria sasa hivi hata sheria zipo. Kwa mfano kwenye shule moja nimefurahi wamewafukuza wale wanafunzi waliokuwa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mimi nafikiri hata vyuoni wakigundua watafanya tu. Kuna chuo kimoja hapa Tanzania hapa chuo kikuu sitakitaja, ila walifanya vizuri sana yule mkuu wa chuo. Yeye alivyosikia wale wanafunzi wote waliondolewa, na yule mtumishi aliyekuwa anawatumia wanafunzi ili wamfanyie yeye mapenzi ya jinsia moja, yule mtumishi aliondolewa. Kwa hiyo wakati mwingine tunatumia hata kukuru, tunatumia vyombo vyetu hivi kufanya upelelezi ndani ya chuo. Lakini mimi niwaombe pia wakuu wa vyuo wafanye kazi na vyombo vya dola, wafanye kazi kwa ukaribu sana. Ni rahisi sana kugundua. Mimi kwa mfano napata taarifa nyingi tu kwenye simu yangu, bwana shule hii kuna hili linaendelea, lakini mara nyingine nimekuwa mara nyingi nikiwatumia vyombo vya usalama vya nchi. Kwa hiyo wawe karibu sana na wakuu wa vyuo na hata wakuu wa shule pia.
Tumalizie mazungumzo yetu. Maswali mawili ya mwisho, nataka majibu yako mafupi sana. Swali la kwanza, unadhani kuna haja ya kuweka sheria ya kudhibiti uvaaji wenye heshima vyuoni? Kwa sababu wakati mwingine hata uvaaji wa wanafunzi hususan wa kike vyuoni unachangia hizi tabia ambazo hazifai kwenye jamii. La kwanza. Lakini swali la pili, kuna mvutano hapa wa sheria ya ndoa, na tumeona hapa kuna watu fulani wamesema kwamba kisheria binti anapopevuka tu ana haki ya kuolewa. Tuanze la kwanza, jibu fupi sana.
La kwanza, sheria zipo kwenye vyuo vikuu, sheria zipo za mavazi kabisa. Sasa inategemea tu na mkuu wa chuo, lakini sheria zipo. Unavyojua tena wanavaa pale chuoni, akitoka pale huko nje ya chuo sasa ndio huko anakoharibikiwa, anaenda kwenye madisko na nini kule, avae anavyotaka. Sasa kule huwezi kuwafuata, lakini pale chuoni sheria zipo.
Swali la pili.
La kuhusu ndoa, nafikiri nilichangia pia. La kuhusu ndoa, watu wanashindwa kuelewa. Yule mtoto anapopevuka sio kwamba viungo vyake vya ndani vimekomaa. Ni kama muhindi, unapoona umetoa zile nani lile ua pale juu, unasema mahindi yangu yameanza kutoa maua. Huwezi kuchukua ule muhindi ukaenda kuuchoma. Ule muhindi unakuwa bado haujafanya nini? Haujakomaa. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa hawajakomaa. Na kama ni hivyo, hata ukiwachukua kule unaenda kuwaumiza tu. Mtoto wa miaka 14, 15 ni bado kabisa hajakomaa. Ingawa yai limepevuka, lakini viungo vyake vyote vya uzazi vinakuwa bado. Na ndio maana leo tuna wasichana wengi kabisa wadogo wamelazwa pale CCBRT wana fistula. Hiyo fistula ukienda kuangalia wale watoto ni wadogo, wasichana wadogo sana wa Kimasai na kutoka Mara, kwa sababu sehemu zao za uzazi zimetumika na zimeharibiwa kwa sababu ya kuolewa wakiwa wadogo. Miili yetu inapevuka na kufikia kupata hisia baada ya miaka 18. Kwa Kiingereza wanasema sexual motivation grows after 18 years. Below that, kwa mimi ni wasihi wananchi, watoto chini ya miaka 18 hawajakomaa maumbile yao na wako tayari kabisa kulea familia.
Dr. Tea Ntara, nikushukuru sana kwa muda wako. Na mimi tutapata tena wasaa kuzungumza na wewe, na mimi una mengi kwenye tenki lako ya kuzungumza na wanafunzi, jamii na Watanzania kwa ujumla.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Tea Ntara, yeye ni mbunge wa viti maalum akiwakilisha vyuo vikuu lakini pia na taasisi za elimu ya juu. Mpaka kufikia hapa, kipindi cha Jimbo Langu hakina la ziada. Mimi ni Bakari Msuya, kwa heri.